Kwa hiyo tuko namna hiyo, na jana tuliongea kwa kirefu sana namna ambavyo taasisi za ubunifu vituo vya ubunifu pamoja na private sector pamoja na vyuo na research institute ambazo zilizopo hapa pamoja na NGOs ziweze kufanya kazi pamoja ili tuweze kuwa na platform nzuri ya kuweza kuaddress matatizo ya jamii yetu ambayo tunaifahamu vizuri. Lakini zaidi ya hiyo tukawa tumeongelea pia kwamba pamoja na hizi taasisi kushirikiana, taasisi zenyewe kwa mfano kama ni vyuo au ni vituo vya ubunifu, basi pia vyenyewe pia vishirikiane, vyenyewe vishirikiane na pia sio tu vyenyewe vishirikiane, yani Deo alisema kwamba kuna quadra helix, lakini sasa tukasema pengine kunatakiwa kuwe na n helix, yani namba ya mashirikiano yawe determined na context ya ufanyaji kazi wenu, kwa sababu mnaweza kawa ndani pia ya taasisi mwenyewe mwanze kushirikiana pia, kwa sababu pengine kuna taasisi nyingine watu humu ndani hawashirikiani, lakini wanataka kuaddress ubunifu bila kushirikiana haiwezekani. Lakini pia kunahitaji ku identify champions ambao watasukuma mambo yaende. Na mambo mengine hayaendi kama watu hawajasukumwa. Unaona, kwa hiyo tumeongelea hayo sana na tumefika mahali kwamba sasa tunahitaji pia kuwe na tutengeneze kwa framework ili tuweze kushirikiana na wenzetu wa serikali vizuri, kwa sababu hatuwezi tu kuwa tunawatrain vijana wetu huko na huko kama na serikali itakuwa iwe inajua kwa sababu kwamba vijana wetu wanakuwa trained nini, wako wapi saizi, wanafika wapi, wanafanya vipi, nini na nini, ili kuwe na hiyo information flow ambayo ni nzuri.